Haleluya, na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni jioni nyingine nzuri, ni masaa mazuri haya, ninatamani kushirikiana na wewe kwa habari nzuri ya uzima, habari ya neno la Mungu. Habari hii inapatikana katika kitabu cha Marko Mtakatifu, ile sura ya kwanza ama mlango wa kwanza aya ya 14 na 15 ama mstari ule wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri Injili, akihubiri habari njema, akihubiri habari za Mungu, habari njema ya Mungu. Yesu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Huu ndio msingi wetu wa neno la leo, ambao upo katika kitabu hiki cha Marko Mtakatifu sura ile ya kwanza na mstari wa 14 na wa 15. Inasema, hata baada ya Yohana Mbatizaji, Yohana ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu ambaye alibatizwa na Yohana hakunyamaza kwa sababu Yohana ametiwa gerezani, bali Yesu alianza kuihubiri Injili. Alitembea huku na kule akihubiri habari njema ya Mungu akisema, tubuni na kuiamini Injili. Anasema tubuni, tubuni. Kwa nini tubuni? Anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Ujumbe wangu ni nini hasa kwako leo? Kukuambia habari hizi za Yohana na Yesu. Kila mtu kwenye huduma aliyopo ana mtangulizi wake, ana mtu aliyemtangulia. Yohana Mbatizaji kama alivyo maarufu alikuwa ni mtangulizi wa Yesu. Alianza kuhubiri kwa sauti na ujasiri mkubwa sana. Yohana alihubiri miaka mingi. Yohana akasema yeye ni sauti ya mtu aliaye nyikani, akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yatengenezeni na mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuta Yohana akihubiri Injili, Yohana akibatiza, Yohana pia akitubisha watu toba ya kweli ya kuziacha njia zao mbaya na kuiamini Injili. Sasa ukumbuke kwamba Yohana huyu ndiye aliyembatiza Yesu Kristo. Yohana akiwa mtangulizi wa Yesu, Yohana akiwa bado anaendelea na huduma, Yohana akafikwa mahali ambapo aliwakwaza ama aliwakosea wakuu wa ulimwengu. Aliwakosea wakuu wa ulimwengu, sio kwa kutenda dhambi, bali kwa sababu ya kuhubiri kweli ya Mungu. Kadiri alivyozidi kuhubiri Injili ya kweli, kuna wengine walighadhibika, kuna wengine wakakasirika, wakasema huyu hafai, wakaamua kumtia gerezani. Wale waliokuwa na mamlaka, waliokuwa na nguvu, wakamtia nguvuni Yohana, wakamtia gerezani. Lakini nataka nikuambie nini? Yesu Kristo aliendelea kuhubiri. Ukiangalia mstari wa 15 anasema, akisema, Yesu aliendelea kuhubiri habari njema za Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Ujumbe wangu kwako leo, ujumbe huu mfupi. Inawezekana kabisa mtangulizi wako amepatwa na mambo magumu. Inawezekana kabisa baba yako wa kiroho amepatwa na mambo magumu. Inawezekana mchungaji wako amepatwa na mambo magumu. Inawezekana amefungwa gerezani kama Yohana alivyofungwa gerezani. Inawezekana kabisa baba yako wa kiroho anaumwa magonjwa ya kawaida, ni mwanadamu, mwili umechoka, haujiwezi tena. Inawezekana kabisa wale ambao uliwaangalia kama role model au kifani chako, ulikuwa unawaangalia kama mfano wako wa kufanya kazi ya Mungu, inawezekana wamefika mahali wamekumbana na mambo magumu, wamevunjika moyo, wamerudi nyuma. Sasa hali hiyo inaweza kukufanya ukavunjika moyo, Lakini nataka nikuambie, vaa roho ya ujasiri na ushujaa kama Yesu Kristo. Yesu akasema hata kama Yohana amefungwa gerezani, bado injili inatakiwa kusonga mbele. Yesu akaendelea kuhubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia, tubuni na kuiamini Injili. Leo hii wewe unayenisikiliza, inawezekana baba yako wa kiroho kama nilivyotangulia kusema hayupo na ile nguvu aliyokuwa nayo mwanzo, hana kasi tena ya kuhubiri Injili kama alivyokuwa mwanzo. Lakini wewe inakupasa usimame, useme tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia, maana wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Inawezekana wakati mwingine baba yako wa kiroho amefariki, ameondoka katika dunia ya sasa, amelala mauti, lakini usije ukakata tamaa, usije ukarudi nyuma, usije ukanyong'onyea ukasema nilimtegemea askofu wangu, nilimtegemea mchungaji wangu, nilimtegemea alikuwa ni mshauri wangu, ama nilimtegemea baba yangu wa ubatizo, leo hii hayupo, basi injili inapaswa kukoma. Rahasha, injili haitakiwi kusimama, injili haitakiwi kukoma kabisa. Haleluya. Nataka nikwambie watu wengi sana sasa hivi wanapita kwenye kipindi kigumu, ambao wengine kwa sababu mbalimbali, zinaweza kuwa sababu za kisiasa, zinaweza kuwa sababu za kidini, zinaweza kuwa sababu za kiitikadi. Watu wengi wamerudi nyuma ama wameanguka ama wameangukiwa na vitu vizito. Mojawapo ya vitu vizito inaweza kuwa sheria, inaweza kuwa ni mamlaka. Huyu mtu anaweza kuwa amefungwa gerezani, huyu mtu anaweza kuwa amekimbia nchi, huyu mtu anaweza kuwa ameacha huduma, huyu mtu anaweza kuwa amepatwa na dhoruba kubwa. Lakini hiyo sio sababu, mwana wa Mungu, ya kuacha kuhubiri Injili. Baada ya Yohana Mbatizaji, Yohana kutiwa gerezani, Yesu aliendelea kuhubiri. Yesu aliendelea kutangaza habari njema ya wokovu. Yesu akaendelea kutangaza habari njema ya Mungu akisema, tubuni na kuiamini Injili. Kwa nini? Kwa sababu wakati umetimia. Anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Wako vijana wengi ambao walianza Injili vizuri, walikuwa na viongozi wao, walikuwa na role models wao, walikuwa na watu ambao waliwatangulia, lakini kwa sababu tu yule mtu aliyemtangulia amekumbwa na dhoruba za dunia, amekumbwa na mambo mengi ya dunia. Nataka nikwambie hilo sio la kwanza kwako. Hilo sio la kwanza kwako. Jaribu kufikiria Yesu mwenyewe alipoona Yohana ametiwa gerezani, Yesu alianza kuhubiri habari njema ya Mungu akizunguka huku na kule na kuwaambia watu, wakati huu ni wakati wa mwisho, ni wakati umetimia, ni siku zimetimia, ni wakati wa Mungu umekaribia, ni ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Na mimi leo nasema simama imara, tubu na kuiamini Injili. Haijalishi unapita wapi. Tazama hata baada ya Yesu Kristo kusulubiwa msalabani, bado wanafunzi wake waliendelea kuhubiri Injili. Akina Yohana waliendelea kuhubiri Injili, akina Petro waliendelea kuhubiri Injili, hawakurudi nyuma kabisa. Kwa hiyo haijalishi upo kwenye kipindi cha namna gani. Najua kabisa nazungumza na mtu ambaye amechoka, mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye anajiona kwamba haiwezekani tena, mtu ambaye anaona kwamba sasa nyakati zimebadilika, hawezi tena kusonga mbele. Nataka nikwambie, unazo nguvu, Mungu amewekeza kwako. Mungu aliyewekeza kwa kina Petro na kina Yohana amewekeza kwako. Kuwa mwaminifu, simama imara, endelea kuhubiri Injili. Waambie watu habari ya toba ya kweli. Waambie watu watubu Injili, kama mimi ninavyokuambia leo kwamba tubu dhambi zako, iamini Injili. Tubuni dhambi zenu, iaminini Injili. Ufalme wa Mungu umekaribia na wakati umetimia. Unayoyaona yote yanayoendelea duniani, vita na matetesi ya vita na kila aina ya dhoruba unayoiona duniani ni dalili ambazo Yesu alisema, mtakapoyaona mambo haya mjue kwamba huo wakati wa mwisho, ama mjue kwamba hiyo siku ya mwisho imekaribia. Alisema mtakaposikia matetesi ya vita, na hata sasa tunasikia. Mtakaposikia taifa linaenda kupigana na taifa, na hata sasa tunayaona. Lakini alisema watu wengi watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Sasa hivi unaweza ukaona mwenye madaraka anajipenda yeye tu, hajali wenzake wanapata nini. Hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Hiyo ni dalili ya siku za mwisho. Kwa hiyo tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini tazama watu kuwakataa wa kwao, watu wanawakataa wa kwao, watu hawana upendo wa kweli tena, watu wamejaa husda, watu wamejaa faraka, watu wamejaa ugomvi. Hiyo sio dalili ya kuwalaumu wanadamu, ni dalili ya kutubu Injili na kumwamini Kristo.
Iaminini injili ya Kristo na kuacha dhambi na kuacha mabaya yote, maana ufalme wa Mungu umekaribia, maana siku zimetimia sasa. Dalili zote za Yesu Kristo alizozitoa wakati ule zimetimia. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, nimeona niseme na wewe kwa habari hii fupi kwamba baada ya Yohana Mbatizaji, baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu ambaye alibatizwa na Yohana hakunyamaza. Alianza kuhubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sio swala la kutubu tu na kunyamaza, tubu na uiamini Injili. Kwa nini nasema uiamini Injili? Kwa sababu yapo mambo mengi yaliyotabiriwa na watumishi wa Mungu, nayo yapo karibu sana kutimia. Yapo mambo mengi yaliyosemwa na watumishi wa Mungu, yako langoni kabisa, yanakaribia kutimia, yanakaribia kutimia. Mpendwa, usivunjike moyo, usife moyo, usirudi nyuma, hubiri Injili. Kama mchungaji wako ama yule aliyekubatiza ameanguka, amerudi nyuma, ametekwa, amefungwa, ameuawa, amekufa ama amelala mauti, bado una sababu ya kupaza sauti kwamba tubuni, maana wakati ndio huu, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Ni ujumbe wangu leo kwako. Usikate tamaa. Wewe uliye mhubiri wa Injili, endelea kuhubiri Injili kwa kasi kubwa na kwa juhudi, wala usiangalie kulia na kushoto, wanadamu watasema nini, haitasaidia chochote. Waambie watu ukweli. Tubuni na kuiamini Injili. Waambie watu kweli ya Mungu kwamba simameni, muangalieni Kristo. Wako watu wengi ambao wamejawa hofu, hofu imetanda mioyoni mwao na hawana uwezo tena wa kuhubiri Injili na kuambia inuka tena, inuka tena. Inawezekana ni majanga ya uchumi yamekupiga, inuka tena. Inawezekana ni magonjwa yamekupiga, inuka tena. Inawezekana kabisa ni ndugu amekutenga, inuka tena. Inawezekana ni mchungaji, unaona washirika wameondoka, hawako pamoja na wewe tena. Simama katika Injili ya kweli ya Kristo, wala usitafute ushabiki. Mwangalie Yesu Kristo, hubiri kweli ya Yesu Kristo. Alisema na kauli yake inabaki pale pale, tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Maana yake mwache yale mabaya, mwachane na dhambi. Anasema tubuni basi, tubuni basi mpate kurejea, ili dhambi zenu zifutwe, dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo una kila sababu mpendwa, una kila sababu rafiki ya kuendelea kukaza buti. Yesu hakusema oh, mtu aliyenibatiza Yohana aliyenitangulia amefungwa gerezani, kwa hiyo siwezi kuhubiri. Hapana, aliamka, alichukua hatua, alianza kutembea, akaanza kutembea na kutangaza Injili na kusema tubuni, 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 tubuni. Kwa nini tubuni? Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Ziacheni dhambi, ziacheni njia zenu mbaya, acha tabia yako. Kama ulikuwa unawaza kumdhuru mwenzako, acha tabia hiyo, acha, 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 hiyo ni dhambi. Kama ulikuwa unawaza kuua, kunyonga, kuteka, kuumiza watu, acha kabisa. Wakati huu ni wakati wa mwisho kabisa. Dakika tulizo nazo ni dakika za kutubu tu, hazimtoshi hata kuku kuendelea kutaga na kuatamia, kwa sababu kufumba na kufumbua, Yesu Kristo atarudi kuwachukua wateule wake. Kwa hiyo wewe unayesikia ujumbe huu usipuuze hizi dalili unazoziona, chuki kati ya mtu na mtu, hasira ambayo haina sababu ama ina sababu, ghadhabu ndani ya mioyo ya watu, faraka na magomvi mengi kati ya mtu na mtu, yote hiyo ni dalili kwamba Yesu Kristo yuko njiani kulichukua kanisa lake. Ili uishi kwa amani, ili uishi kwa upendo, tubu na kuiamini Injili. Acha ubaya, acha chuki kati yako na jirani yako, acha chuki, acha chuki, wala usitoe kisingizio chochote cha dini, usitoe kisingizio chochote cha siasa, usitoe kisingizio chochote cha madaraka. Nasema tubu na kuiacha dhambi, tubu na kuacha dhambi, wapende wenzako, ishi nao kwa upendo. Pendo ni tunda la Roho, pendo ni agizo la Kristo, maana alisema mimi nimewapenda ninyi kama nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni vivyo hivyo. Kwa hiyo mpende jirani yako, mpende rafiki yako, na Biblia inatuambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Ipende nafsi yako kwanza, lakini pili mpende jirani yako. Usiichukie nafsi yako, Penda nafsi yako, jipende vizuri, lakini mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Hautaweza kumdhuru, hautaweza kumuumiza, hautaweza kumtukana, hautaweza kumuua, hautaweza kumuibia, kwa sababu upendo unakinga mambo yote mabaya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe unayepata ujumbe huu, endelea kushare na mwingine. Wahubirie wengine hata kwa kuforward ujumbe huu. Wahubirie wengine hata kwa kusema nao. Inawezekana kwa mdomo wako huwezi kusema, lakini basi tumia hata sauti yangu hii kuambia watu kwamba baada ya Yohana Mbatizaji kufungwa gerezani, Yesu aliendelea kuhubiri Injili. Aliendelea kuhubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Injili haiagizi watu kuchukiana, Injili inaagiza watu kupendana, Injili haiagizi watu kuuana, Injili inaagiza watu kuishi kwa upendo, Injili inaagiza watu kujali wengine. Kwa hiyo ishi katika mpango wa Mungu, utaona raha ya maisha. Usiishi ukitamani dunia, dunia na mambo yake yote yatapita. Kama ni fedha zitapita, kama ni cheo kitapita, kama ni madaraka ya heshima ya kulindwa na mabunduki yana mwisho, lakini pendo la Kristo linadumu hata milele. Mpende mwenzako, jali mwenzako, ishi kwa upendo. Onesha kwamba thamani ulionayo wewe na mwingine anayo pia. Onesha kwamba vile unavyopenda kuishi kwa amani na mwingine anapenda kuishi kwa amani. Endelea kuwa mtu wa kuonya, endelea kuwa mtu wa kushauri. Vijana wetu wengi wanahitaji watu tu wa kuwaongoza kwamba njia ni hii na sio ile. Wala usiwachukie vijana wakiwa na hasira. Ni wakubwa tumekosea, sisi ambao tuna nafasi tumekosea, hatujawaonyesha njia sahihi ya kuiendea. Waambie vijana, vijana ninyi ni watu wazuri, vijana ninyi Yesu anawapenda, vijana ninyi ni watu wa faida. Wala mtu asikwambie wewe kijana ni mbaya, wewe ni mzuri sana, Yesu anakupenda. Lakini ni nini ufanye, wakati gani na kwa namna gani? Unapaswa usikilize waliokutangulia ili ukauone uzima wenye faida, uzima wenye thamani. Mungu wa mbinguni akubariki, akutunze, akuhifadhi. Usiwe mvivu, tumia wengine ujumbe huu. Mungu akulinde katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa ajili ya ujumbe huu ninautuma kwenye mataifa mbalimbali kwa njia ya mitandao mbalimbali. Mungu wangu, ninaomba kila atakayepata ujumbe huu ukamfae na kumsaidia, ukamkumbushe kwa habari ya kutubu na kuiamini Injili na kuacha njia yake mbaya na kuacha matendo mabaya. Mungu wangu, ninakutegemea wewe kwamba utakuwa faida kwao. Kila aliyejeruhika moyo, kila aliyeumizwa moyo, kila aliyenyong'onyea, kila aliyekata tamaa apate kuinuka tena na kusonga mbele, kwa maana wewe Mungu utakuwa pamoja naye ukimfariji na kumfundisha wema na kumwonyesha njia impasaye kuendea. Na waachilia watu hao wote mikononi mwako Mfalme, katika jina la Yesu, amen.